Karibu tena katika darasa la afya asilia. Na leo katika afya asilia uko na Mr. Josam hapa, na tunaangalia njia na tiba ya haraka ya kuweza kuondoa harufu mbaya katika sehemu mbalimbali za mwili. Lakini leo tunaangalia harufu mbaya ya kwapa na namna ambavyo unaweza ukatumia limao kama tiba kuweza kuondokana na changamoto hiyo. Sasa nini kinasababisha upate harufu mbaya katika kwapa? Mara nyingi sababu huwa zinakuwa ni jasho. Zinapotoka jasho maeneo hayo, basi kwa kuwa kule kuna ufinyu wa hewa kutokana na namna ambavyo kulivyo, basi panapopata jasho huwa kunatengenezeka harufu mbaya ambayo kikweli inaweza ikakufanya wewe mwenyewe usiwe huru. Badala yake ukawa unahangaika kutafuta mapafyum ambayo yanaweza akawa na allergy katika ngozi yako, mwisho wa siku yakakuathiri na ukaanza kuhangaika tena. Kwa hiyo yawezekana unapata changamoto hii kutokana tu na jasho kali. Lakini sababu ya pili, ngozi ya sehemu hiyo ina kiwango kingi cha dead cells ukilinganisha na zile seli ambazo ziko hai. Kwa kawaida tunaponyoa maeneo hayo huwa tunatengeneza seli zilizokufa, na zile seli zinapokufa maana yake huwa zinatengeneza mgandamizo wa mafuta, na ndio maana wakati mwingine tukinyoa maeneo hayo tunapata vipele au kunatengenezeka weusi ambao usio wa kawaida. Kuhusu swala la weusi nitakuja kuleta makala hapa ya tiba kwa ajili ya changamoto hiyo, lakini leo tuzungumzie tu harufu mbaya. Kwa hiyo yawezekana unapata changamoto hii kutokana na huo mgandamizo wa dead cells ambazo zinapatikana katika maeneo hayo. Na tunapofahamu hilo, tuangalie ipi ni tiba nzuri kwa ajili ya kuondosha harufu mbaya sehemu hiyo. Na leo tunatumia tunda limao kama tiba ya kuondoa changamoto ya harufu mbaya kwapani. Jinsi ya kutumia ni rahisi sana. Chukua lile limao lako, kata, kamua yale maji, toa zile mbegu, yahifadhi hayo maji katika kakopo kazuri ambako ni kasafi. Na mara baada ya kufanya hivyo, unasafisha kwapa lako. Chukua maji masafi, safisha kwapa lako vizuri. Ukishamaliza chukua kitambaa, kausha. Baada ya kukausha, chukua kipande cha pamba. Pamba inafahamika. Chukua kipande cha pamba, chovya katika maji ya limao, zeni unakuwa unasugua katika sehemu zote za kwapa lako. Nafanya hivyo kwa pande zote mbili. Unapomaliza hapo, basi endelea na shughuli zako za kawaida. Kama ulikuwa na mtoko, toka. Kama ulikuwa unafanya vitu vingine, fanya. Then baadaye baada ya masaa 6 au mangapi, muda wako ule wa kuoga ukifika, basi nenda kaoge. Ukimaliza jifute, jikaushe, paka tena. Kwa hiyo unakuwa unafanya hivyo almost 2 times per day, mara mbili kwa siku. Ndani ya siku 3 tu hadi 7 utakuja kuniambia hapa maendeleo yako yakoje, lakini na uhakika kabisa utakuwa umeimaliza changamoto hii kabisa kabisa kabisa, itakuwa imeondoka. Lakini kuna wale ambao tumeumbwa na jasho kali. Unajua binadamu tuko tofauti. Kuna watu wana jasho kali. Nikizungumzia jasho kali, yani ni jasho la mwili kiujumla, sio tu kwapani. Yani kiujumla mwili wake anatoa jasho lenye harufu kali. Hata kama akioga sasa hivi, jasho sio likitoka, basi ukipita karibu yake inakuwa ni mtihani kidogo. Na hii sio hali ambayo mtu anapenda kwamba sema jamaa mchafu na jasho kali sana. Ni natural kwamba mwili wake unatengeneza aina fulani ya jasho ambalo linakuwa na harufu ambayo si nzuri. Sasa wewe ambaye una changamoto ya namna hiyo, basi usijisikie vibaya. Pia ziko njia na tiba mbalimbali kwa ajili ya kuweka sawa ngozi yako ili mradi iweze kutoa harufu nzuri ya kuvutia ambayo itakufanya uwe comfortable zaidi. Darasa la afya ya uzazi na vitu vya asili lipo kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizo ambazo zinaonekana hapo. Njoo tutahojiana vizuri kuhusu hiyo changamoto yako. Then baada ya hapo utapewa utaratibu. Kuna hata kidogo utachangia, lakini mwisho wa siku utapata elimu pamoja na vyakula tiba mbalimbali kuweza kuondokana na changamoto hiyo. Imani utakuwa umenipata vizuri, na asante sana kwa kunisikiliza, wala usisahau kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Lakini pia nikukaribishe katika darasa mbalimbali zilizopo WhatsApp. Kuna darasa la mahusiano, darasa la urembo kwa vitu vya asili, lakini pia darasa la afya ya uzazi kwa changamoto zote zinazohusu mambo ya uzazi, ushiki mimba, tumbo la hedhi linasumbua, unapata changamoto ya via vya uzazi kwa maana ya uke au uume na vitu vyote vinavyohusiana na mambo ya uzazi. Lipo darasa maalum kwa ajili hiyo. Kwa unachokuja tu pale WhatsApp kwa namba hiyo utaeleza changamoto yako. Baada ya kueleza tutahojiana vizuri, mwisho siku utapewa utaratibu na utasaidika kulingana na tatizo lako. Asanteni sana, na leo nilikuwa naelezea hiyo limao, lakini zipo tiba zaidi ya 5 kwa ajili ya changamoto hii hii moja. Kwa hiyo kama umetumia limao ukaona da, mbona sipati matokeo, kwa hiyo iko njia hii moja peke yake? Hapana, ziko njia nyingi. Makala au video inayofuata tutakuja kueleza njia zingine ambazo ni nzuri pia kwa ajili ya kuondokana na tatizo hili, lakini huwa tunaanza na zile ambazo zinafanya kazi vizuri zaidi na kwa haraka zaidi kwa kila mtu ambaye anapitia hiyo changamoto. Asanteni na niwatakie siku njema.